Siku mpya vile vile ikiwa ni Jumatatu 22 2024. Hili ni dawati rasmi la kimichezo. Ni kusihi twende sambamba mpaka saa 2 kamili za usiku, ikiwa dakika ni ya 32 tangu ilipotimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tunayo mengi ya kukujuza yaliyojiri kwa leo ama yale ambayo yanatarajiwa kwenda kujiri kimichezo kote ulimwenguni. Yapo mengi kwa leo, lakini kwa uchache wake tu ni pamoja na Taifa Stars imeweza kuvuna alama moja ya AFCON tangu ilipoanza kushiriki mwaka 1980. Kipi kilikwamisha jana kuweza kuondoka na alama tatu? Tutajadili kwa kina hapa ndani ya dawati rasmi la kimichezo. Mwanamichezo usiondoke. Lakini taarifa nyingine ni matokeo ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa kina dada, michezo mitano ambayo imechezwa hii leo, matokeo tunayo. Salia na sisi ndani ya dawati rasmi la kimichezo. Lakini nusu saa ya kwanza ni taarifa mbalimbali za michezo kutokea hapa nyumbani Tanga, ambapo hii leo tuna taarifa kuelekea mchezo wa ngumi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 katika dimba la CCM Mkwakwani nyumbani Tanga. Mbali na hiyo pia tuna taarifa kutoka wilayani Mkinga, na hii ni kuelekea ligi ya wilaya inatarajiwa kuanza mwezi wa tatu. Taarifa nyingine ni juu ya mchezo wa cricket, tutaipata hapa ndani ya nusu saa ya kwanza kunako dawati rasmi la kimichezo. Lakini anga la kimataifa barani Afrika ni michuano ya mataifa huru Afrika AFCON kwa michezo ambayo inaendelea hii leo pale barani Ulaya, tetesi za usajili, bila kusahau matokeo mbalimbali kwa michezo ambayo imechezwa usiku wa jana. Salia na sisi kupitia 0659133447, tuandikie hapo kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza hapa ndani ya dakika 90. Mimi ni Ummu Beybi, Sports Lady, Smart Girl niite hivyo, ndiye nahodha wa hizi dakika 90, lakini siko peke yangu, niko na Nondo Mwaita, Mgaya the Giant, bila kusahau mkongwe Ismail Kennedy, Ivan Titus pia tutakwenda kuungana naye hapa. Tamati yetu ni pale saa 2 kamili za usiku. Tuandikie kupitia 0659 13 34 47. Hiyo ndio namba ambayo tunaweza kushirikiana chochote kile ambacho tunaweza kukizungumza kuanzia nusu saa ya kwanza mpaka pale ambapo tutaweka nukta kwa siku hii ya leo.